Kuanzia afya za mwili ambazo ni kwenye magonjwa, kuangalia ni magonjwa ambayo yanawaathiri wanaume, magonjwa yote kuanzia ile magonjwa kama homa, sijui kichwa, mpaka hata ile inayozungumzia habari za kukosa uzazi ama nguvu za kiume, tuongelee bila kuonea na aibu. Kama hiyo tatizo lipo, lina ufumbuzi wake. Wakati mwingine ni dawa, lakini wakati mwingine ni maisha tu, kwamba huli vizuri au uishi vizuri, basi unapata matatizo. Lakini pia afya, tunazungumzia afya za nafsi, kwamba akili yako iwe vizuri. Nafsi ina sehemu tatu: kuna akili, kuna utashi, alafu kuna uwezo wa kufikiri. Sasa lazima zote zikae vizuri. Sasa akili yako inapopata mawazo ambayo unashindwa kuyachakata vizuri, ndio mtu sasa anaanza kupata shida. Unakuta mtu sasa hisia zake zinaanza kurukaruka, unakuta mtu ana hasira muda wote, mtu anakuwa tu ni mgomvi mgomvi, unakuta mtu anakuwa tu muda wote, yani anabadilika mood anytime, yani anaweza akacheka mara moja, mara ya pili tayari ameshakasirika. Kwa unakuta kwamba kuna tatizo na mara nyingi ni kushindwa kuhimili zile hisia ambazo zinakuja ndani ya mtu kwa kushindwa kuchakata mambo yanayomzunguka. Kwa hiyo ni vizuri tuyazungumzie mambo hayo.